Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shalom baba.
Shalom.
Niko na shuhuda mbili. Mara ya kwanza naingia katika madhabahu hii nilikuwa nimefukuzwa kazi. Baada ya kuja hapa na kumshukuru Mungu na kufunguliwa kupitia madhabahu hii hapa, wiki iliyopita siku ya Ijumaa nikapata kazi.
Umepata kazi?
Kabisa. Ndio. Ndio.
Aha.
Ushuhuda wa pili, nilikuwa nikilala usiku. Sikumbuki ndoto yoyote naota usiku. Mpaka kuna kucha, yani ikawa ni kama vile mara kawaida. Baada ya kule mara ya mwisho nakuja kanisani ilikuwa tarehe 5. Ulitupa mafuta, tunajipaka usiku yale ya kuvunja miamba na uchawi. Nikawa nayatumia nikilala naota ndoto na inakuwa kweli, kama ni mbaya namuomba namshukuru Mungu na pia naikemea.
Kabisa. Kwa sasa hivi unakumbuka kila kitu.
Ndio.
Pe Yesu makofi mazuri. Sasa Arusha unafanya nini? Mbona huko Dar es Salaam? Ha? Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nilikuwa naongea naye hapa ya Jumapili?
I was talking to on Sunday.
Ha? Nilikuwa naongea naye Jumapili. Ulinielewa?
Did you understand?
Nilikuelewa.
Hujanielewa.
You have not understood.
Umenielewa kweli?
Have you really understood?
Kabisa.
Totally.
Mimi simuoni Arusha hii.
I do not see in this Arusha.
Simuoni?
I do not see her.
Arusha hii. Namuona Dar es Salaam.
I see her at Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam akifika, ataibuka kwa namna ya ajabu.
When she gets to the She rises in an extraordinary way.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Yesu nisaidie.
Wakati wanakumbuka ule operation ya kwenda kwenye vyanzo vya nyota?
How many operation to go to the source of stars?
Ha? Lugha yangu huwa ni ngumu sana.
My language is so difficult.
Mwanangu, na kuona da.
My daughter, I see you at Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam utaibuka kwa namna ya ajabu.
Dar es Salaam in an extraordinary way.
Amina.
Na utakuja kushangaza kaskazini.
And you'll
Nenda mama.